Wewe.
Kurape mtoto wangu.
Bro,
Nataka kurape mtoto wangu wewe.
cheki.
Nataka kurape mtoto wangu. Ni nini wewe?
Bro, cheki.
Unataka kurape mtoto wangu wewe?
Sasa si wacha tuelewane.
Huyu nitamuua, kataza huyu mwanamke, huyu nitamuua huyu.
Bro, Charity.
Nipe mtoto wangu wewe.
Charity tulia. Charity tulia kwanza, tulia.
Hapana, huyu mwanaume amenizungusha sana.
Achana na mimi, achana na mimi.
Mimi sana
Charity.
Achana na mimi, achana na mimi,
umenizungusha sana wewe. Nataka unipe mtoto wangu
Charity,
achana na mimi.
wewe. Ni nini wewe?
Charity. Charity please nisikize. Bro, nisikize.
Achana na mimi.
Sawa, nisikize.
Nipe mtoto wangu. Nipe mtoto wangu.
Achana na mimi.
Msipigane Charity. Charity. Tulia Charity. Tulia.
Kataza huyu, nitamuua huyu.
Hebu nipe mtoto wangu huyu.
Wewe nitakuua wewe.
Hebu nipe mtoto wangu wewe.
Charity. Hey, ni aje watu wangu wa Mungu mazee, people hapa mazee. Kama mko fiti pia mimi niko fiti, nashukuru Mwenyezi Mungu. So guys, bado tuko kwenye shughuli ya Charity hapa hivi. Na advice zimekuwa mingi. Watu wameamua kujitokeza, kuna wenye wanapiga simu, kuna wenye wanatutext hapo hivyo kwa mtandao. Na tunashukuru sana manzee. Unajua bila nyinyi hatungekuwa mahali penye tuko saa hii. Guys, yani unajua ile kitu tulisema ni justice, mwisho wa siku lazima ipatikane. Charity yako hapa hivi, niko naye hapa. Charity, mambo vipi?
Poa sana.
Fresh?
Kabisa.
So unajua leo uliniambia ulipigiwa simu na nani na anaitwaje bwanako Clinton.
Clinton. Mm.
Kwambia sijui anakutishia tishia sijui nini, but hiyo si story mimi imetuleta hapa. Juu uliniambia kila kitu.
Mm. Eh.
But juu tuko hapa hivi. Director, sijui kama unaweza onyesha Clinton amesimama huko kidogo, nimemtoa mbali, nimemweka mbali kidogo na Charity. Na at least mambo isikuje kuchemka tena.
Mm.
So si Charity, si tumfikie tu tusikie alikuwa anakwambia nini, juu unajua vitu mingi.
Eh.
Nilikwambia akikupigia simu usiongee mambo mengi.
Mm.
Waya tukuje tuko na evidence. In case of anything tuko na evidence yako ya kutosha, sawa?
Mm.
So acha tumfikie tuone ni aje. So guys, mimi hata like yani hata sina maoni, sina kitu yote ya kuongea hapa juu hii story imekuwa story nyingine, like tunapelekwa hivi tunarudishwa hivi, but guys, acha niwaambie kitu moja. Daktari amerudi. Lazima justice ifanye nini? Ipatikane. Kitu ndio zawaibia hiyo siri. Bro, ni aje?
Poa poa.
Ufiti?
Fresh.
So wewe ndio ulitupinia location ukatuambia turudi huku kwa hiyo forest. Hata ungepin location by the way. Juu najua huku. Si huko ndo sijui ni kule. Ilikuwa ni other side huko. Penye mamako alikuwa anafanya, sijui ni mama mkwe, penye alikuwa anafanyia zile vitu zake huko.
Mm.
So tumekuja hapa juu yako. Umetuambia umeleta mtoto, but tumekuja hapa uko peke yako. Umeendaje?
Kuna sababu nimewaitia huku eh.
But si mimi umeita Charity by the way. Yeye ndio unafaa uongeleshe, si mimi umeita. Charity ndio hapo.
Kuna sababu nimemwitia huku.
Bibi yako
Ah, ah. Sitaje bibi.
Kwaje?
Niko poa.
Mm.
Mhm.
Nimekuita nikuambie mtoto nilipeleka nyumbani.
Hiyo story tuliambiwa. Na mtoto wangu wako wapi?
Mtoto nilipeleka nyumbani.
Umfanyie nini? Mtoto ni wako ama ni wangu?
Nani alikupea mtoto?
Alafu mbona ulinizungusha? Mliniletea mtoto tena ukakuja ukamchukua kwa nyumba. Na huko niambie ukichukua huyo mtoto.
Si bado mtoto ni wangu. Si bado mtoto ni wangu.
Na sasa ni nini nilikuwa nimekujia? Si nilikuwa nimekujia pesa na mtoto wangu na ukanipea mtoto. Tena ndo, wewe ndo huyo ukaenda kwa nyumba yangu ukachukua mtoto.
Okay. Nani alikuwa analea?
Ni nini mnanizungusha?
Nani uliachia nani mtoto mara ya kwanza ukienda?
Si wewe ndo nilikuachia mtoto?
Mm.
Mm.
So mtu amezaa mtoto na mwenye analea nani mzazi?
Kulea pesa ulikuwa unatoa wapi? Ulikuwa unalea na nini? Ulikuwa na kazi? Si mimi ndo nilikuwa natuma pesa? Eh, ulikuwa unalea mtoto na nini? Unaniambia ulikuwa unalea mtoto. Mtoto ulikuwa unamlea na nini?
So utume pesa, pesa inalea mtoto. Utume pesa tu, pesa ndio hii, pesa.
Inalea mtoto na ulikuwa unashikana na malaya hapa mnaanza kula pesa zangu. Unasema ulikuwa unalea mtoto na ulimpeleka hapana, ulichukua mtoto wangu ukampeleka ushago.
Usiniongeleshe mbaya, usiniongeleshe mbaya.
Ukaanza kula pesa na huyo malaya wako sijui ni ako wapi.
Sasa unaongelesha nani hivyo?
Si ni wewe, kwani kuna mtu mwingine? Wewe ndio umezaa huyo mtoto.
Mtoto si ni wangu?
Nikabeba huyo mtoto miezi 9.
Nani alikupea huyo mtoto?
Nikamzaa nikamnyonyesha.
Nani alikupea huyo mtoto?
Sasa wewe ndio ulibeba huyo mtoto. Unajua wewe kubeba mtoto venye ni kazi.
Okay, kuzaa si shida.
Kuzaa, kubeba mtoto, kumnyonyesha, kumlea.
Kulea mtoto ndio shida.
Mhm.
Mm.
Na pesa.
Okay, nikupatie pesa ndio hii. Pesa inalea nini mtoto? Si lazima ikuwe na mtu.
Eti nalea nini na matumizi na huko unafanya kazi. Mimi ndo nilikuwa nafanya kazi.
Mm. So ulikuwa umeniajiri hapo nifanye kazi ya kulea mtoto.
Bro, unaweza kuuliza tu kitu moja. Huyu dem before aende pale alienda, si mlikuwa na agreement? Kuna kitu mliongea ndio akaenda ama? Alijitoka, alitoka tu.
Sa pressure yake, pressure yake.
Pressure yake si ati kuna pressure hapo. Wewe juzi umekuja kale. Kwanza si ati ulileta, ulitoa mtu hii pale hivi mkiwa pamoja. Juu kwa hali yako. So maybe like unangoja tena ufanyiwe kitu ndio ulete mtoto ama shida yako ni gani bro?
Mm.
Unajua hii story inaniboa sana, sikudanganyi.
Wacha hivyo.
Sina, ngoja.
Mtoto wangu ulikuwa unamchukua huko kwa nyumba unampeleka huko kwenu kufanya nini?
Sasa si mtoto ni wangu.
Na si ulikuwa sikia huyu hata mtoto ni wako sikatai, si ndio?
Okay, mtoto ni wa nani? Eh, mtoto ni wangu. Si ndio tulizaa nawe mtoto.
Eh. Ehe.
So mtoto ni wa nani?
Na mbona ulikujia mtoto tena?
Hmm?
Ulikuwa unachukua mtoto wangu tena kwa nini?
Si mimi nilichukua mtoto wangu.
Umpeleke wapi?
Nilichukua mtoto wangu.
Na si tulikuwa tushamaliza hiyo story ya pesa na
Bro, kwani wewe si mtoto wake pia?
Okay.
mtoto. Sasa ulikuwa
Wewe ukitaka mtoto unaweza kuja ukae na mtoto.
But naweza ongea kitu, si ndio?
nikaa na mtoto wapi? Nikaa na mtoto wapi?
Leo umetuita hapa umesema aje umekuja na mtoto. So mtoto ako wapi?
Juu alikuwa amebeba mtoto wangu, amebeba mtoto wangu.
Story mingi, hakuna haja ya story mingi.
Okay, sasa iko hivi eh.
Inabo. Inabo, wewe ni mtu mzima.
Juu tuna argue sana. Kitu ni moja. Juu umenisumbua sana na huyo daktari mnanizungusha, mnafanya nini?
Hakuna mtu anakuzungusha bro.
Hakuna mtu anakuzungusha,
Mnafanya nini?
Hakuna, wewe ndio unatuzungusha sisi, wewe
tunakuzungusha na nini?
Sasa kitu nataka
unatubeba ujinga.
Nyinyi ndio mnatuzungusha na huyo mother in law wako, sijui unamkula ama unamfanyia nini?
kukuambia,
Na huyo malaya wako.
usiongee mbaya, usiongee mbaya,
Sawa, msitaki
Na huyo malaya wako.
usiongee mbaya,
kupigana.
Na huyo malaya wako.
Msitaki kupigana.
Ni nini mnapeleka mtoto wangu?
usiniongeleshe mbaya.
Ni nini mnanizungusha nyinyi?
Sasa mtoto utamuona.
Lazima nimuone, ni wangu. Mtoto ni wangu, si wako.
Bro, naweza
Utamuonea wapi?
Ati namuonea wapi? Mimi nataka mnipe mtoto wangu. Nipe mtoto wangu.
Achana na mimi.
msipigane Charity. Charity. Tulia Charity. Tulia.
Kataza huyu, nitamuua huyu.
Hebu nipe mtoto wangu huyu.
Wewe nitakuua wewe.
Hebu nipe mtoto wangu wewe.
Charity, cheki.
Ni nini wewe?
Ni sawa,
Nataka mtoto
Unajua mimi,
bro.
wangu nipe wewe.
utanijua wewe.
Bro.
Mimi wachana huyu mwanaume.
Charity, Charity.
Mimi nataka kumuonyesha leo.
Charity, cheki.
Mnipe mtoto wangu ama
Wewe nitakuua wewe, nitakuua.
Cheki bro. Usijaribu kumnyonga bro. Mbona unamnyonga sasa?
Huyu nitamuua, kataza huyu mwanamke, huyu nitamuua huyu.
Bro, Charity. Charity tulia.
nipe mtoto wangu wewe.
Charity tulia kwanza, tulia.
Hapana, huyu mwanaume amenizungusha sana.
Achana na mimi, achana na mimi.
Mimi sana
Charity.
Achana na
umenizungusha sana wewe.
Ni
Nataka
mimi, achana na mimi,
sawa, ni sawa.
unipe mtoto
achana na
Charity,
wangu wewe.
mimi.
Charity.
Ni nini wewe?
Charity please nisikize bro, nisikize.
Achana na mimi.
Sawa, nisikize. Nisikize tu tafadhali Charity. Pole, cheki. Bro inauma, for real inauma. Mimi naweza
Anipe mtoto wangu.
Inauma kwani mtoto si wangu mimi?
ni sawa ni wako but si ungoja afike 18 years ndio uchukue mtu hii. Ama nini nasema aje?
Mimi nataka mtoi wangu. Nani amekuwa akili ya mtoi?
Nini unafuatana na huyo mother in law wako? Sijui mnakulana ama mnafanyana nini?
Wewe nitakuua wewe.
Bana.
Ni nini unafuatana na huyo mother in law
Huyu nitaua huyu.
Cheki Charity.
wako na hakuna kitu anakusaidia ni kukuroga hapa.
So anatakaje?
Nataka nini? Nataka
Anataka nini?
Tutulie bro.
mtoto. Ni nini wewe? Nataka mtoto wangu unipee wewe.
Hebu kataza huyu mwanamke.
Charity, tulia.
Huyu mwanaume simwachi mimi.
Wewe
Charity tulia, nisikize.
Mimi sikuachi,
nitakuua wewe.
Nisikize bro.
sikuachi wewe.
Bro, cheki.
Lazima unipee mtoto wangu.
Charity.
Wewe unadharau huyu ni nini huyu?
Hakuna dharau bro. Cheki msipige.
Nataka huyu mwanaume anipee mtoto wangu.
Charity.
So unataka kunipiga?
Wameanza wamenizungusha, acha nikwambie.
Hebu muache.
Hawa wamenizungusha sana hawa.
So unatakaje?
Sasa nataka unipee mtoto.
Unataka aje?
Ati nataka aje?
Nipige.
Bro, huyu mtoto ako wapi?
Umeweka mtoto wangu ni
Sasa nataka nimwambie kitu moja.
Mtoto wenyewe ako.
kumrape, unataka kumrape ama ni nini?
Sababu nimekuitia hapa, sikupatii mtoto.
Unachukua mtoto unampeleka kwenu.
So yeye ndio
Ni kumrape, unataka
Nitakuua.
umetuitia hapa.
kumrape?
Sasa sisi tumekuwa
Wewe nitakuua wewe.
Unataka kurape mtoto wangu?
bro, cheki.
Unataka kurape mtoto wangu wewe?
Cheki.
Nitakuua.
Unataka kurape mtoto wangu? Ni nini wewe?
Bro, cheki.
Unataka kurape mtoto wangu wewe?
Sasa si wacha tuelewane bana, tumalize hiyo story bana.
Ray. Ray.
Huyu mwanaume ni kama anataka kurape mtoto wangu.
Wewe toka.
Juu sioni venye anaweza chukua mtoto wangu kwa nyumba, anampeleka huko ushago.
Ni sawa, nitatoa ni sawa bro, cheki.
Unachukua mtoto wangu wa nini wewe? Siende kumrape kama ni kumrape unataka.
So bro, uko na nguvu sana, si ndio?
Wewe nitakuua wewe.
Uko na nguvu sana ya kupigana.
Na hiyo mother in law wako umemfanya kama bibi.
Saa hii sasa hakuna hiyo kitu ya sheria.
Sasa umetoka kwa msichana wake
Nataka mimi na wewe.
Cheki
Mimi
umeingia kwa mother in law.
bro.
na wewe.
Cheki bro.
So inakuhusu nini?
Ana huyu mwanaume huyu mwanaume amerogwa.
Inakuhusu nini?
Hata ujielewi wewe,
Inakuhusu nini wewe?
Ni sawa.
ujielewi.
Huyu mwanamke nitaua huyu.
Ujielewi wewe. Haujielewi.
Tulia kwanza, acha tuongee tu.
Unaelewa hata mahali huko?
Eh, naelewa. Wewe ndio umerogwa, hata ujielewi, mwanaume mzima kama wewe.
Songa. Acha nikuonyeshe.
Bro, cheki. Ni sawa, ni sawa.
Mwanaume mzima kama wewe.
Hakuna haja kupigana na mwanamke bana.
Si kupigana.
Sasa mbona
Hatupigani. Na kuonyesha tu njia yenye anaweza fuata apate huyo mtoi.
sasa hiyo njia iko hakuna
Kaa.
Wachana na yeye.
kitu kama hiyo bro. Sawa, sawa basi uko na vita unaweza pigana. Tunajua wewe uko na nguvu sana, sawa? But kama ulikuwa na nguvu ungeenda boxing.
Huyu mwanamke acha onge kitu inaeleweka.
Sawa, ungeenda
Mimi hawa
Mimi hata
boxing.
watu sitawaacha, unaona?
sisikii kitu anaongea.
Nilikuwa nawahurumia lakini this round siwahurumii.
Unahurumia nani?
Nitawaonyesha nyinyi.
Unahurumia nani? Mimi tumezaliwa na wewe, tumezaliwa na wewe, tumezaliwa na wewe.
Siwezi kuhurumia hata wewe mwanaume, siwezi kuhurumia wewe. Nilizaliwa na wewe wapi? Nilizaliwa na wewe wapi?
Unanifuata nini?
Hebu niletee mtoto wangu wewe. Sijui tunabishana wewe, tunabishania nini hapa?
Mtoto ni wako, wewe ndio ulizaa. Okay, ulizaa mtoto lakini mtoto ni wako.
Wewe ndio umemlea.
Mimi ndio nimelea mtoto.
Umemlea na nini? Na pesa mimi ndo nilikuwa natuma pesa. Si ungeenda ufanye kazi huko kama wanaume wengine. Ulishe mtoto.
Hebu leta statement.
Unachukua mtoto unampeleka ushago.
Leta statement umenitumia pesa.
Nataka mtoto.
Leta statement umenitumia pesa.
Nataka mtoto.
So bro, bado nakataa hakuna pesa umetumia naye.
Na hiyo malaya wako.
Saa hii mimi sasa kitu najua ni ile aje. Hakuna kitu kwanza, hakuna kitu unaweza nifanyia wewe.
Bro, cheki. Si unisikize. Unajua wewe ni mtu mzima.
Hadi hakuna kitu naweza kufanyia.
Hakuna kitu unaweza nifanyia.
Sasa ukupiga unajua kupiga
Mimi unajua naweza kuangusha hapa hata kama wewe ni mwanaume.
Uniangushe nini?
Unajua naweza kufanyia vibaya wewe.
Uniangushe nini?
Hata wewe hakuna kitu unaweza nifanyia.
Wewe naweza kunyonga wewe.
Wachana na yeye.
Utaisonga.
Si mtaniumiza tu bure wallahi.
Toka. Wewe naweza kunyonga wewe.
Utanyonga nani?
Cheza na nani?
We cheki bro.
Cheza na nani?
Cheki. Bro, cheki. Si chill bana. Sasa bro, cheki.
Wewe toka.
Cheki bro, si unisikize bana.
Wacha naweza
Niache wewe, wewe niache.
Ah, cheki.
kunyonga wewe, naweza kunyonga.
Wewe niache wewe.
Acha kushika mwanamke hivyo wewe. Toka, toka.
Niache.
Tokeni hapa.
Toka.
Tokeni hapa.
Wewe niache wewe.
Toka bwana, acha kushika mwanaume.
Bro, cheki. Ah, si unisikize bro, cheki,
Achana na mimi.
Ni nini huyu anatuambia yeye
nisikize tafadhali.
Unataka aje?
anajifanya hapa ako na nguvu?
Nisikize, cheki.
Na hata hana nguvu.
Cheki. Bro. Cheki.
Hauna nguvu wewe.
Charity, chill, tulia kidogo. Sawa, cheki bro. Wewe ni mtu mzima, sawa?
Huyu mwanamke anaongea nini basi?
Hakuna haja,
Mimi ndio nimemuita hapa.
hakuna haja ukuja hapa hivi ulete vurugu juu ya mwanamke bana. Wewe ndio umemuita but hakuna, hatuwezi kubali umpige tukiangalia.
Nimekujia haki yangu.
Sawa, ni haki yake
Nataka mtoto.
Haki yako ukitumia
amekujia, ni mtoi wake.
Nataka
nguvu.
Bro, huyu mtoto ni wako na ni wake.
mtoto wangu.
Tunajua, sawa. Si unisikize bro. Si mimi nimekuita hapa kando nikuongeleshe, si ndio?
Sawa.
Wewe ni mtu mzima, si ndio? Huyu dem umemzungusha miezi mingi, like ni miezi mingi umekuwa ukimzungusha.
Sasa mimi nataka, okay, ako na statement alinitumia pesa.
Mpaka mwenyewe anaogopa hata kuambia familia yake. Hakuna hizo vitu zote.
Niko nazo kila kitu.
Kwani si hizo before tuingilie kesi tulikuwa tumeangalia kila kitu.
Eh.
Unajua dem alianza kuongea na Brighton akiwa wapi bro? Akiwa huko penye alikuwa. Sawa.
Nikiwa Dubai. Ndio nilikuwa naongea na yeye.
Time ulisikia dem anakuja ndio ulizima simu, sawa, ulimblock kila mahali, sawa?
Eh.
Ukadhani utajulikana, but mwisho wa siku ulijulikana. So wewe ni mtu mzima bro. Elewa tu. Hii vitu za kutuzungusha kila siku hakuna haja.
Sasa hiyo pesa alikuwa anatuma analea nao mtoto, ndatoa wapi nimpatie?
Bro, 1.9 million bro, hizi lea mtoto. Mtoto like hata tukiangalia tu mtoto ni
Okay, hiyo pesa alikuwa anatuma ni ya nini? Hiyo
Hata hiyo huyo
mdogo.
pesa ulikuwa anatuma ni ya nini?
mtoto hajakula hiyo pesa.
Hiyo pesa ulikuwa anatuma ni ya nini?
Wacha nikwambie hiyo pesa mtoto wangu hajakula. Juu alichukua mtoto akampeleka ushago. Walikula na huyo malaya na huyo mother-in-law wake.
Ushago alikuwa anakula nini?
Hao ndio walikuwa wanakula
Ushago alikuwa anakula nini?
Bro, bro, hakuna haja ya vita bana.
pesa. Ni nini wewe?
Si tuongee tu kitu.
Mlikuwa mnakula mkiwa watatu pesa yangu, hata
Ah,
Tuongee kitu ishe manze.
mtoto wangu hakukula, hakuenjoy hiyo pesa yangu, alienda ulimpeleka ushago.
hebu unaongea mingi, unaongea mingi, unaongea
Wacha
Kwanza unajua kitu ya
mingi.
niongee, hiyo ni pesa yangu, inaniuma.
kwanza bro, mwenyewe uliongea. Mwenyewe uliongea ukasemaje? Mtoto ulimpeleka nyumbani, sawa?
Eh.
Mwenyewe si ulisema hivyo?
Sasa si mtoto ni wangu, nipeleka mtoto juu mtoto ni wangu.
Unalisha mtoto na penye
Mtoto,
Bro, si tuongee tu
alikuja
okay, mtoto
kama watu wazima.
akiparara. Wewe
Sasa
akuli, mtoto akuli,
unalisha mtoto na penye
kupigana
mtoto akuli.
alikuja kama ameparara, hata manguo huwezi mbaia.
itasaidia nini? Kupigana itasolve nini hapa?
Unasema ulikuwa unashughulikia mtoto, ulikuwa unamshughulikia nini?
Punguza mdomo,
Si
Sisi
punguza
mdomo.
punguza mtoto, nataka
mdomo, punguza mdomo.
Ametuitia hapa nini leo?
haki yangu leo.
Sasa umetuta utupiga ama?
We ni nini?
Mimi siwapigi. Nani mmesikia ako na mdomo?
Sasa mbona unataka tupigane?
Nani ako na mdomo?
Si ati mdomo bana, pia naumia bro.
Nataka haki yangu, nataka mtoto. Juu
Anaumia, okay.
Hata kama bro, sawa.
ulikujia mtoto wangu.
Charity, acha niongee naye dakika mbili tu.
Okay, mimi si mzazi
Bro, cheki.
Wewe si mzazi unalea mtoto.
kwa huyo mtoto.
Cheki bro. Wewe ni mtu mzima, si ndio? Imagine tu ni sister yako anapitia hali unampitisha tu. For real. Wewe mwenyewe utafeel aje?
Sasa unajua mara ya kwanza tukiwa hapa.
Hii ni simu yangu saa hii mshai crack. Ndio hii hapa.
Sikiza.
Msha crack ndio hii. Si ati ni nini? Si ni crack inaonekana tu vizuri. Time mnawatanisha mkipigana. But hiyo si solution. Kupigana si hata ukimpiga saa hiyo mnyonge muue hapa. Nini itakuwa imekusaidia saidi yako?
Okay. Nikuulize, siku mbaya. Si mara ya kwanza nilimwambia nimpatie.
Charity, simama tu kwanza niongee naye dakika kidogo tu tafadhali.
Nimpatie pesa niko nayo na shamba akakataa, akasema anataka vitu zote Hakukataa.
Hakuna mtu alikataa. Charity alikwambia aje? Si pesa alikuwa na
Mbona hajai kuja aseme nataka hizo, nataka tuende nionyeshe hiyo shamba?
Sasa unajua wewe ndio si sasa umetuita hapa tumekuja. Umesema aje? Kwanza kitu ya kwanza ni yeye.
Okay, nani ako na haja na hizo vitu? Mimi niko na haja nazo. Sasa mimi ndio nimtafute, nimwambie vitu zako ndio hizi kujia ati zijukue, eh?
Wewe una haja bro. Sawa. Sasa leo time umepiga simu si tumefika?
Ah.
Si tumefika, si ndio hao tuko hapa.
Okay, so mimi ndio nafaa nipige simu, mimi ndio nafaa nipige simu, mimi ndio nafaa nipige simu nimwambie kujia vitu zako.
But sasa mkikuja mkianza kupigana hivi kuvurugana itasaidia nini? Si, okay. Hiyo si main point imetuleta hapa bro.
Eh?
Like kitu mzuri ni
Okay. Sasa yeye afuatilie vitu zake akuje yeye aseme aje, leo nimekuja iko hivi na hivi, nataka vitu zangu, tuende nionyeshe hiyo shamba, nipatie hiyo pesa yenye imebaki, hiyo ingine tujue wenyewe.
But bro, mimi naweza kuambia kitu moja. Hata kama ni sister yako, hata kama ni mtu wa kwenu bro, anapitia yale yenye unapitisha Charity. Na Charity mimi naweza kuambia for free by the way. Aliogopa hata kupigia wazazi wake simu. Like hata imagine umetoka majuu.
Okay, hata mimi niliogopa kupigia wazazi wangu simu.
Ni sawa, but imagine umetoka mahali, umetoka job na una any zile do zenye maybe zile miezi mbili zenye alikuwa amefanya hiyo job, maybe ndio do yenye ako nayo for real.
Okay.
Wewe ni binadamu bro.
Ah, okay, wacha nikuulize pia wewe. Sasa hiyo wewe venye unaangalia. Si hapa ni Kenya? Eh?
Ni Kenya, yes.
Hiyo do, wewe unaweza kuomeka. Wewe sasa ni wewe unaweza kuomeka.
Sasa unajua kitu muhimu ni gani bro? Sisi hapa tuko hapa hivi tu solve hii kitu for real.
Okay.
Tumalizane bro.
Sasa ni wewe nakuuliza wewe, umekuwa ukitumiwa do, eh?
Unajua?
Si unajua hata wewe starehe huku na huko, eh? Hiyo do useme uende place hivi.
So but bro, ungeoa mwanamke mwingine mazee. Ungeoa. Ungefanya tu hiyo starehe but ungeoa.
Okay. Wewe unajua nilikuwa nimeoa.
Unajua imagine bro, si umekuwa na mwanamke bana. Kwani tukikuja kwa nyumba ulikuwa na nini?
Okay, wewe ulijua ni bibi. Bibi si ni marriage certificate.
2 years bro.
Eh?
2 years.
Okay.
Si bibi.
Nini inaonyesha tumeoana?
Ray, wacha kubishana na huyu mwanaume.
Mimi sibishani naye. Namwongelesha tu kama
Wacha kubishana na yeye. Mimi nataka anipee mtoto wangu ama pesa
Si unaona, unaona.
but bro, mimi siwezi laumu nani.
zangu, ama leo aniue ama nimuue.
Yeah?
Kitu moja tu, aniue ama nimuue.
Cheki bro. Si unisikize bro, bana vita bro.
Huyu ni mwanamke bana.
Acha kubishana huyu mwanaume. Ni nini mnabishania hapa ati mnaongea kwa we, nipe mtoto wangu wewe. Nataka unipe mtoto wangu.
Nataka mtoto.
Eh, nataka mtoto wangu. Hakuna kitu kingine. Mtoto na pesa na hamkunipea pesa yangu.
Sasa kitu najua
Ulikuwa umesema pesa utaleta lini? Na hukuleta pesa.
hautaona mtoto. Na leo ndio utakuwa wewe sasa ndio unaniona. Si unaona? Sasa ndio unaniona. Na sasa ndio unaongea.
Alafu
Wewe nitakunyonga.
jaribu.
Bro.
Nitakunyonga wewe.
Ah, cheki. Bro, cheki bana. Ah. Bro, bana utamuumiza bana. Ni sawa, ni
Achana na mimi.
Toka bwana.
Si ni bibi yangu, ni wako.
sawa bana bro, utamuumiza.
Ni wako.
Yako gani? Toka.
Bro, utamuumiza.
Toka bwana.
Toka.
Toka bwana.
Bro.
Toka bwana.
So, bro, pia mimi
Toka aje.
Tonda, toka.
nataka Charity.
Toka.
Bro, uko na nguvu sana, si ndio? Charity, pole, sawa. Sawa. Ile kitu tutafanya ni tutapigia daktari simu.
Wewe utaniambia
Tuone ni bro bana. Bro.
nini?
Cheki. Sasa unataka kunipiga pia mimi? Bro, mwanamke unabebea mawe.
Toka. Huyu mwanamke ananiboa hadi.
Ona mwanaume mjinga anabebea mwanamke mawe.
Ah, usi
Mwanaume wa aina gani huyu? Muone. Mwanaume anachukua mawe. Muone. Mwanaume mzima anachukua mawe.
Si usonge uone.
Bro.
Songa tu nikuoneshe.
Bro.
Hebu muone.
Unaona kumfikia maybe tu nipige mimi sasa. Si amekuja na mimi hapa. Na uko na bahati leo hata afisa hajakuja.
So sasa wewe ni bwanake.
For real.
Eh?
Bro.
Hata anaweza kuwa ni nini?
Sasa wewe ni bwanake.
Si wewe umeoa?
Bro, acha kuongea vitu tuje kuongea. Wewe ni mtu mzima bana.
Si wewe umeoa ni nini?
Sasa kuja na yeye inanihusu nini mimi?